Of course mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo wameona mashindano ya ligi kuu ba Tanzania bara, lakini pia bahati mbaya ama bahati nzuri timu yetu moja imesonga hatua ya kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika, timu mbili zimetupwa nje. Young Africans michezo yao yote watacheza visiwani Zanzibar. Faida nyingine ambayo wanaenda kukutana nayo Young Africans. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unaona Yanga bahati inazidi kuwatembelea.
Kwenye nini tena?
Champions League si wanacheza Zanzibar.
Kwani wakicheza Zanzibar ni bahati, yani mimi sijaelewa.
Kuna story kwamba inasemekana hata mpinzani wake ameomba kutumia uwanja wa Amani.
Basi ni jambo zuri sana na ni bahati. Kama mpinzani anaomba kucheza nyumbani pale pale ni jambo zuri, na nafikiri si faida kwa Yanga tu. Ni faida pia kwa Tanzania, kwa sababu Yanga akipita sio faida ya wanachama na mashabiki wa Yanga pekee, hata kwa Watanzania, kwa sababu tunahitaji kuwa na timu kwenye hatua ya makundi, kwa sababu tayari tumeshapoteza timu moja. Kwa timu nyingine tukipoteza maana itakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri nafasi kwa Yanga itakuwa sehemu ya Tanzania kuendelea kusimama na kubaki kwenye michuano hii ya Champions League, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kwenda na timu mbili, kwa sababu kama tulivyozoea Yanga na Simba, Simba unajua ndio wamekuwa mara zote wanaingia. Yanga walivyorudi na wenyewe kwa msimu uliopita wamefanya vizuri kwenda hadi robo finali. Lakini Azam tuliwatarajia sana safari hii, lakini wametuangusha na naamini hata wao wanalijua hilo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaomba, tukapambana na kuhakikisha Yanga inaingia hatua hiyo.
Yanga anaenda kucheza ligi kuu dhidi ya Kagera. Mchezo wa mwisho ulitoa sare 1-1 pale, bila bila. Chilo alifunga goli lakini likakataliwa ikawa offside. Kwa fomu ya Yanga na ukiwatazama Kagera, tutaenda kushuhudia mchezo mzuri kama ambavyo wanavyojinasibu wao kwamba ligi ilikuwa haijaanza, ligi inaanza kesho Alhamisi.
Unajua, ukiangalia mara nyingi sana majigambo ya wasemaji yanakuwa tofauti na hali inavyokuwa uwanjani. Uwanjani kwenye mechi yoyote ya ligi kuu, hata kama utashinda bao 2-3, lakini lazima upambane. Level ya ligi kuu Tanzania bara iko juu. Yanga hawawezi kwenda na matokeo mfukoni wakaenda kushinda tu. Lazima watakuwa wanakwenda kupambana na Kagera au timu nyingine yoyote inapocheza na timu ya level ya Yanga. Obviously wanabadilika, kiwango kinapanda, wachezaji uwezo wao unaongezeka kwa kutokana na mambo mengi. Moja, kuifunga timu kama Yanga ni jambo zuri sana kwao, lina faida kubwa na faida nyingi, ikiwemo kuonekana, ikiwemo kupata nafikiri bonus kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi nyepesi, na hata Yanga kama wanakwenda kuanza ligi wasichukulie kwa wepesi, kwa sababu timu zetu sisi hata ukikuta timu kama Kagera, ninaamini ina uwezo au inawezekana ina level kubwa kuliko Vital'O ya Burundi. Kwa hiyo ni lazima mechi itakuwa ngumu na Yanga lazima wakapambane ili kuthibitisha kile ambacho kinakuwa kinazungumzwa na wasemaji au kinazungumzwa na watu wanaowakilisha.
Kile ambacho wamekifanya kwenye Champions League hawatakiwi kwenda nacho kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Approach ya Champions League kwenye hatua ya awali lazima uende na approach tofauti kwenye hatua ya kwanza. Lazima uende na approach tofauti kwenye hatua ya makundi. Kwa unapotoka kwenye ligi kwenye Champions League, mambo ya Champions League unayaacha huku, unakwenda kucheza ligi. Ligi is a long run. Ligi haina mchezo. Ligi ni ngumu kweli kweli, na ligi wote wanapambana. Kwa hiyo hiyo ni lazima, na naamini Yanga kwenye hilo hatuwezi kuwafundisha, wanaelewa, kwa sababu huu ni msimu wa tatu sasa. Baada ya kuwa wamefeli misimu kama mitatu mfululizo, msimu uliopita ule kama unakumbuka, wakati wanakwenda kucheza Confederation Cup finali, maana yake walikuwa na easy approach, wanazijua vizuri sana, wamepita kote. Wameingia kwenye hatua ya robo finali msimu uliopita, hizi hatua zote wanazijua. Kwa hiyo hakuna kigeni, na bahati nzuri Yanga kikosi chao kina mabadiliko makubwa.
Vurugu inayoendelea ni kuhusiana na Clement Mzize. Yanga ni kama hawataki kumwachia Clement Mzize aondoke licha ya Wydad wamefika mpaka dola 300,000 wakimtaka Mzize, lakini mambo yameendelea kuwa magumu. Unadhani kwa nini Yanga huwa hawapendi kuwauza wachezaji wao? Tukiangalia sakata la Mayele, Simon Msuva, Mrisho Ngassa na kina Shaban Nonda, yani Yanga kuruhusu mchezaji aondoke imekuwa ni tofauti labda na Simba. Tumeona wamemtoa Emmanuel Okwi, tumemwona wamemtoa Chama, wamemtoa Samata, wamemtoa Miquissone, wamemtoa Haruna Moshi Boban. Hii imekaaje kwa Yanga?
Mimi kwanza nianze kurekebisha kidogo kwenye swala la Nonda Shaban Papi, kwa sababu sisi ni wazee. Nonda walimruhusu kwa wepesi sana, lakini walimruhusu Nonda kwa sababu Yanga waliamini Nonda si mchezaji tegemeo. Kipindi hicho wao center forward wao tegemeo alikuwa Mohamed Hussein Daima Machinga. Kwa hiyo Nonda kwa sababu aliingia na wale Val Professional wakamuona, wakasema sisi tunamtaka huyo.
Yanga hawakuwa na kipingamizi kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu anatokea benchi. Kwa hiyo akashangazwa kwanza hata na wale wa professional kumtaka mchezaji anayetokea benchi. Tegemeo alikuwa Mohamed Hussein Daima. Kwa hiyo waliomwachia mara moja tu. Kwa ndio maana Nonda aliondoka kwa urahisi. Lakini hizi timu labda zinakuwa zina tamaduni ambazo saa zingine zinadumu kutoka chini, lakini Yanga sasa hivi inapaswa kubadilika kwa sababu ina viongozi ninaamini ni tofauti na ambao wamekuwepo muda mrefu sana, kwa maana ya kwamba ni vijana, ni wasomi, wanaojua mpira. Kwa hiyo kuna wakati kuna haja ya kufikia haya, lakini siona walaumu, hii ni biashara. Inawezekana kwenye kile wanachokitaka bado hakijafikiwa, ingawa wakati mwingine unaweza ukasema win-win situation, unaangalia kwenye yale maslahi, hata kama hajafikiwa kwa kiasi fulani, unamwangalia na mchezaji. Lazima mchezaji naye ana hamu, ana ndoto zake, anataka kwenda kufikia kucheza kwenye klabu kubwa, na inawezekana sasa ikawa sehemu ya kuitangaza Yanga na timu zetu. Na kwa wanawake, mfano kwenye timu za wanawake, Yanga wamekuwa wakiwaachia wachezaji wao kwa haraka sana. Tumemwona walimwachia Clara, tumeona wamemwachia Aisha Masaka, si ndio? Kwa hiyo nafikiri wangefanya hivi na kwa wanaume pia, na Tanzania inapokuwa na wachezaji wengi wanakwenda nje pia wanasaidia kuzitangaza klabu zetu. Samatta alivyotoka Simba kwenda TP Mazembe na baadaye amekwenda Ulaya, akaitangaza sana Simba kwenye kila sehemu Simba imeonekana. Kwa hiyo hata Yanga inahitaji jambo kama hilo. Kwa hiyo ni swala la kuwashauri viongozi, kama wanaona kuna sehemu haijafikiwa sana, basi wanaweza wakaangalia maslahi ya mchezaji. Na ukizingatia kwa Yanga Mzize si waliogharamika sana, kwa sababu Mzize kama unakumbuka amekuja kwenye timu za vijana, sio mchezaji umemnunua kutoka sehemu fulani kwa fedha nyingi sana. Hata mishahara yake haikuwa mikubwa sana, labda ameanza kumuongezea sasa hivi, lakini ni mchezaji ambaye anajituma, anaonyesha nia ya kutaka kufuzu kuenda mbali zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana sana kama watampa nafasi Mzize ikawa sehemu ya acceleration ya vijana, sio wanaotokea Yanga tu, wanaotokea kwenye ligi ya Tanzania kwenda kucheza kwenye ligi tofauti, na ikiwezekana kuwashawishi na vijana wengine nao ili waweze kwenda kucheza katika maeneo hayo.
Thamani ya Mzize inafika hiyo dola 300,000.
Kwa sasa mimi naona inafika kwa kile alichokionyesha kwenye Confederation Cup, kwa kile alichokionyesha kwenye Champions League, kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi ya sita Afrika, ninaamini kabisa thamani yake imepanda, na niseme Yanga wanapaswa kupongezwa kama sehemu ya platform, lakini Mzize anapaswa kupongezwa kwa kujionyesha au kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Unajua si mchezaji amecheza kwenye academy, alikuwa ni dereva bodaboda, lakini leo ametani kuwa shujaa na ametani kuwa mtu tegemeo, na naamini anaonekana kuwa msaada wa taifa baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana wakampa nafasi hiyo. Mimi natamani iwe hivyo ili baadaye iwe sehemu ya kuitangaza Yanga Tanzania na pia msaada kwa timu yetu ya taifa huko mbele.
Maoni yako kwa wale waliosema Chama mzee, ameshaisha, umri ushaenda, hawezi kuofa chochote ndani ya Young Africans?
Unajua tukiwa tunaendelea kuyajadili maneno ya mashabiki na sisi tunayaweka kama sehemu ya kipaumbele, wakati mwingine kwangu mimi naona sio sawa sawa. Nafikiri mimi nimelirudia sana. Unajua hata kama tukisema Simba alitoka Chama alitoka Simba, labda tufanye alikuwa na miaka 32 mfano, alafu amekuja Yanga sasa hivi ana miaka 33, kwa kutakuwa na tofauti yoyote kubwa kiasi hicho. Na mimi kama unakumbuka nilisema hivi, Chama akitoka Simba kwenda Yanga, Yanga especially msimu wa kwanza, na mimi atacheza vizuri sana kwa sababu atakuwa ugenini, atakuwa anataka kuonyesha kiwango, atataka kupambana na ushindani wa kupata namba. Kwa hiyo Chama aliyekuwa Simba atakuwa tofauti, lakini kwa sababu pia naye umri unakwenda, unajua wa kimpira, lazima kuna sehemu itafika naye atakwama. Lakini naamini kabisa Chama sio mchezaji ambaye anacheza kwa spidi sana, anacheza kwa akili sana. Kwa hiyo wachezaji kama hawa hata kama umri wake ukiwa mkubwa huwa anachelewa kuzeeka haraka, kwa sababu hategemei sana spidi, anategemea sana akili. Kwa hiyo ninaamini kama nilivyosema mimi toka mwanzo, performance ya Chama bado itakuwa tu nzuri kwa msaada wa kikosi cha Yanga kilivyo na yeye mwenyewe alivyo. Lakini haya mambo ya mzee na nini ya ukisikia anazungumza unaweza kadhania Chama anacheza uwanjani na mkongojo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukayapisha maneno ya shabiki tukazungumza mambo ambayo yana facts kwa ajili ya kusaidia mpira.
Zaidi ya wachezaji 7 ama 8 wametoka kwenye kikosi cha Yanga kwenda kwenye mataifa yao. Tanzania wametoka karibu na wachezaji 5 au 6 kwenye kikosi chao. Hii inatoa taswira gani kwenye mpira wetu, lakini kwenye kikosi cha Young Africans?
Nzuri kwa sababu maanake Yanga sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri. Nimeona tena Simba wanafikiri Tanzania wametoa wachezaji watatu, na kwa sababu ndio timu yao wamefanya usajili hivi, ninaamini baada ya muda mfupi wachezaji kama Abdurazak, alafu pia nafikiri Mashaka ni wachezaji ambao naamini wana nafasi ya kuja kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini nafikiri kocha ana nafasi pia ya kuangalia na kuwaona kina Kijili wale. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi kwamba wanaonekana kwamba timu yao iko vizuri, wako kwenye form ambayo ni jambo zuri zaidi, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha mabadiliko ya ligi yetu. Ukiangalia kuna golikipa nafikiri wa Guinea, kuna golikipa wa Mali, wote wanatokea kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambao nafikiri ni jambo zuri zaidi, na Tunatakiwa kuwa sasa na kazi ya kumaintain your consistency, kuwa na wachezaji wa namna hii, kwa sababu pia Simba na Yanga zinatakiwa au na Azam, wachezaji wengi wanaokuja kwenye ligi yetu kucheza kwenye hizi timu zetu kubwa, inapendeza sana wakiwa wanatokea kwenye timu zao za taifa.
Kwa Samatta kunakuwa na pande mbili, kuna wengine sawa sawa tu alivyoachwa, kuna wengine hapana, bado Samatta anahitaji kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yapi maoni yako?
Labda mimi nitoe siri ya Samatta kwa mimi nilivyosikia kwenye tetesi zangu, sio za Cuba. Samatta aliamua kustaafu na viongozi wa TFF wakajaribu sana kumuomba kwamba bado wanamhitaji na wanamuona kwa mahitaji ya kocha anaonekana ana nafasi ya kuja kucheza. Lakini kwa sasa Samatta, taarifa nilizozisikia, hayupo kwenye mipango ya kocha wa timu yake anayoichezea. Kwa wakati timu ya taifa inataka kuitwa, Samatta yeye ndio aliyewasiliana na kocha na kumwambia kwamba mimi sina fitness ya kutosha kwa sababu sio kwenye mipango ya kocha, kwa sababu timu yake ina mpango wa kumuuza nchi nyingine. Kwa hiyo Samatta yupo amekaa tu. Kwa hiyo yeye amekuwa mstaarabu, amekuwa professional kusema kwamba mimi sasa hivi kwenye fitness siko vizuri, kwa maana yake siwezi kuja kuwasaidia. Lakini inaonekana kocha bado anamhitaji na yuko kwenye mipango yake. So kama akishapata timu sehemu nyingine akaanza kucheza, basi ninaamini kabisa bado ana nafasi ya kutusaidia, kwa sababu Samatta mimi kwangu nakwambia bado hata wale ambao tulionao kwa Samatta na msaada wake, msaada wa Samatta ni mkubwa zaidi na anahitaji kuwa sehemu ya kuwaongoza vijana. Kwa hiyo ninaamini kabisa siku moja Samatta akishapata timu atarudi tena kwenye kikosi cha timu ya taifa na atatusaidia. Kwa hiyo wanaoamini Samatta aliyopaswa wawepo, mimi naungana nao na mimi nilikuwa natamani sana. Lakini wanaosema kocha kamwacha bila sababu, nafikiri sababu pia hawaijui. Bahati nzuri mimi nimefuatilia, nimejua namna hii. Kwa hiyo kocha bado anamhitaji Samatta.
Amestaafu kucheza katika timu ya taifa au amestaafu kwa kipindi hiki ambacho hapati nafasi ya kucheza kwenye klabu yake?
Samatta ana mpango wa kustaafu lakini hajastaafu. Na mara nyingi sana amekuwa yeye ndo akiomba kwamba aachwe kwanza. Na kwangu mimi, unajua mimi Samatta ndo the best player of all time kwa Tanzania. Mchezaji ambaye ametupeleka AFCON mara mbili, hakuna mwingine tena akiwa captain na amefanya makubwa. Ni mchezaji nafikiri ni wawili tu ambao wamecheza World Cup ya club, yeye na Thomas Ulimwengu. Lakini nafikiri ni kati ya wachache mno ambao wamechukua ubingwa wa Afrika. Nakumbuka akiwa na TP Mazembe. Kwa hiyo kwanza tunapaswa kumheshimu sana, na bahati nzuri hata makocha, viongozi wa lazima uheshimu. Kwa hiyo na kama nilivyokuambia, mimi ninaamini atarudi kwenye timu ya taifa siku moja na atakuwa sehemu ya msaada. Anaporudi kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa, basi na sisi tumuunge mkono. Tusimchukulie kama Samatta yule wa miaka 24, 25. Mambo yanabadilika, ile speed yake hatuwezi kuiona, lakini bado ana vitu ambavyo kama nilivyokuambia, ambavyo havihitaji speed, anaweza akavifanyia kazi na ikawa msaada kwenye timu yetu.
Simba ni kama gari lao limewaka. Mwanzoni watu maneno tu, Jean Ahoua tumepigwa, sijui Mukwala tumepigwa, kila mtu kazungumza yake. Lakini siku hadi siku maneno yanabadilika. Watu wanarudi za kumbe Mukwala bonge la mchezaji, Jean Ahoua alikuwa hajachanganya, kila mmoja anazungumza lake. Mapema liliona hili. Kipi kilikuwa kinakupa imani ya kusema kwamba tusubiri, tuwape muda wachanganye, wazoe ligi, alafu wataonesha kitu kikubwa, hususan kama kwa Jean Ahoua ambaye amefanikiwa kuwa MVP katika mchezo wa mwisho dhidi ya Fountain Gate?
Mambo mawili. Moja, mimi ni mtu mwenye subra. Ndio maana unaweza kusikia mtu anasema maneno mengi kuhusu mimi, alafu nikanyamaza tu, kwa sababu subra huwa inanipa majibu sahihi. Sipendi kukurupuka. Kwa sababu nyuma huko nimewahi kukurupuka halafu nikaumbuka. Kwa hiyo sipendi tena kuumbuka kwa sababu ya kukurupuka. Lakini cha pili, mimi ninaamini tofauti na watu wengi sana wanavyoamini. Ligi Kuu Tanzania Bara kiwango chake ni kikubwa kuliko cha Nigeria, kikubwa kuliko cha Ivory Coast, kikubwa kuliko cha Ghana, kikubwa kuliko cha Togo, kikubwa kuliko cha Mali, kikubwa kuliko nchi zote za Afrika Magharibi na nchi zote nyingine unavyozijua, kasoro Afrika Kaskazini na South Africa, ambao saa zingine wanahisi kama nao tunawazidi kwa sasa. Sasa mchezaji anapotoka kwenye ligi zao kule akacheza hapa, hawezi akaja tu akaaccelerate akaanza kufanya vizuri. Labda katika wachezaji 10 anaweza kama mchezaji mmoja au wawili wakabahatika kufanya hivyo. Na nilitolea mfano nikasema misimu miwili iliyopita baada ya Aziz Ki kuja, kama mnakumbuka, alikuwa anatokea benchi, na hata alivyoondoka Mayele tukasema yeye ndio anakuja kuwa mfalme. Alikuwa anatokea benchi, baadaye taratibu baada ya kuizoea ligi na kukaa vizuri, sasa akaanza kudeliver kile alichonacho. Ndio maana nikaamini hata hawa wachezaji wa Simba, hata kama sio wote, time will come, kati ya wao labda katika 6 au 7, basi 5 au 4 wanaweza wakafanya vizuri. Hivi vitu viwili ndio vilinifanya mimi niwe na subira, na ninaamini taratibu tutaendelea kuona. Lakini nilikuwa najiuliza pia mchezaji kama Ahoua, kama ni MVP wa Ivory Coast, kwa nini hapa anashindwa kucheza?
Nikasema labda anahitaji kuzoea afu taratibu ataanza. Lile bao alilofunga ilikuwa sehemu ya kuonyesha kwamba tayari taratibu anaanza kuelewa ligi kuu Tanzania bara inakutaka ucheze kwa namna gani. Kama ulikuwa unajipush 60% kwenye ligi ya Ivory Coast, ligi ya Tanzania inataka ujipush 120, maana yake mara mbili ya kile ambacho ulikuwa ukikifanya Ivory Coast. Na umeona kwa takwimu anazo nzuri sana, kwa sababu kama ni bao moja afu assist 3 kwenye mechi mbili, maana yake ni level kubwa. Sasa kazi yake ku maintain ile na kuendelea kupambana, kwa sababu pia mechi za ligi kuu Tanzania bara zote hazifanani. Mechi ya Prisons haiwezi kufanana na mechi Tabora, wala haiwezi kufanana na mechi ambayo wamecheza sijui. Kwa hiyo mechi zinazokuja zinaendelea zinabadilika, zinakuwa ngumu taratibu hivyo. Kwa hiyo naona nafikiri watakwenda wana gain na watafanya vizuri.
Kwenye mahojiano yangu ya mwisho ulimzungumzia Deborah Fernandez Mavambo, ukasema ndio huenda akawa midfield bora kutokea katika ligi yetu Tanzania, lakini bahati mbaya Watanzania wote hatukumuona Deborah. Wewe ulipata nafasi kwenda Misri na ukamuona, lakini amerejea hapa, jina lake likawa kama zihaka kwa watu wengine, lakini kile anachokifanya uwanjani, anacheza na smile, fitness yake nzuri, uwezo wake wa kupiga mashuti, kukaba na kuchezesha timu kumefanya kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba, ingawa ni kama bado ile jina lake sasa Deborah watu kama wanalibeza, lakini kiwango chake kimekuwa kizuri sana. Unakizungumziaje kuhusiana na Deborah Fernandez Mavambo?
Kwanza jina ni kichekesho. Mfano hata Joyce Lomalisa uliona watu waliokuwa wakitania. Ni vitu vya kawaida kwa mashabiki, na mashabiki raha ni kutaniana. Na ukiangalia kweli kwa sisi hapa ni jina la kike, si ndio? Lakini ni kitu cha kawaida. Kwa kiwango chake, kwa mimi ninavyomuona, ninavyomtazama, naamini kama Deborah bado hajadeliver vya kutosha. Ninaamini Deborah atakuwa bora zaidi baada ya kucheza ligi yetu, angalau hata nusu msimu. Na kama Mungu atamsaidia asiumie, akawa fiti vile vile, mapambano atakayokutana nao kwenye ligi kuu Tanzania bara, na yeye akajiimarisha zaidi, mimi ninaamini atakuja kuwa gumzo zaidi. Na mimi wewe umesema atakuwa ndiye bora, lakini mimi nimesema nitumia mmoja wa midfield bora kabisa kwa kutokea kwenye ligi kuu. Kama ataendelea na hivyo akajiimarisha zaidi kwa ushindani atakaoupata, kwa sababu unajua Tanzania kwenye kila mechi unayocheza lazima ukutane na fundi. Kocha Fadlu Davids ameshangazwa na uwezo wa Yusuf Kagoma, lakini kaambiwa Kagoma hakuwa Simba, hakuwa Yanga, hakuwa Azam. Sijui umeelewa hapo. Kwa hiyo maana yake hata utaenda kucheza na Kagera lazima utakuta kuna mafundi wa mpira. Utakwenda kucheza sijui na Prisons lazima utakuta kuna mafundi wa mpira. Kila timu unayokutana nayo ya ligi kuu Tanzania bara ina fundi. Maana yake utakutana na ushindani na upinzani. Kwa hiyo itaendelea kumuimarisha kila kunapokucha, na naamini atazidi kudeliver na kuonyesha ubora wake na msaada kwa Simba.
Valentino Mashaka, kijana wa Kitanzania, kila akipewa nafasi anafunga mechi mbili goli mbili. Unazungumziaje kiwango chake?
Ni mzuri na nimemwona na utulivu, ingawa katika mechi ya kirafiki niliyemuona Egypt alipoteza nafasi kama 4 hivi, lakini kwenye mechi hizi nimeona kama ni mchezaji ambaye kajifunza kutokana na kile ambacho alikikosea katika mechi za kirafiki, na kama ameweza kufunga mabao mawili kwenye mechi mbili, kama atakuwa na mwendelezo huo, anaweza kaingia kwenye sehemu ya wachezaji ambao wanaleta ushindani kwenye swala la mfungaji bora. Na kwangu mimi ndio furaha napomuona mchezaji mzawa yuko kwenye sehemu ya mashindano ya ufungaji bora, ni jambo zuri sana. Kama uliangalia kwenye ile vita ya Aziz Ki na Faisal, kiukweli mimi hata sikuficha, nilikuwa wazi, nilikuwa natamani sana kumuona Faisal anakuwa ndiye mfungaji bora kwa sababu ya kwa maana ya uzawa, kwa maana ya Mtanzania. Hicho ndio nilikuwa nakitamani. Kwa hiyo ni jambo jingine sana. Unajua hata kwenye timu ya taifa mkawa na Mashaka yuko kwenye kiwango bora, Mzize yuko kwenye kiwango bora, unajua pia ni msaada, na ukizingatia wachezaji wote hao ni vijana, maana yake unaangalia pia long term. Kwa hiyo mimi natamani kuendelea kuona anapewa nafasi zaidi na yeye basi aendelee kushindana kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia tayari sasa hivi kuna Mukwala, kuna Ateba, si ndio? Na yeye yuko pale. Kwa hiyo kazi yake itakuwa kila akipata nafasi basi aitumie ile coach David aone kwamba huyu ni kijana ambaye namuhitaji, kwa sababu napomuingiza ananipa ninachokitaka.
Maoni yako kwa steka la wa
Bado kwamba anahitaji pia muda bado, lakini kwa sababu amefunga, mimi ninaamini itamsaidia sasa yeye kuendelea kupambana zaidi. Na kama atakuwa ananisikia, hapaswi kuchanganyikiwa, anapaswa kuwa calm na kuangalia kama kuna nafasi aitumie vipi, asije kuwa na ile hofu, kwa sababu hata nimemwona siku baada ya kufunga ile hamu yake ya kufunga ilizidi sana, nafikiri kwa natamani aweke kama mbili hivi. Sasa ile hofu inaweza ikamtoa njiani, lakini ili la wa bado halijaweka ya wa, limeweka ya ha. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Lakini mchezaji mwingine Abdurazak Hamza, Nilimuona toka kule na unakumbuka kama nilivyokuja hapa naye nilimzungumzia. Namuona anazidi kuimarika, anaimarika. Na nimeona alikuwa na kautani utani fulani kama kautoto kwenye zile mechi za kirafiki. Kwenye hizi mechi amecheza naona hiyo kama ameitoa and he's serious, na mimi ninaamini anakwenda kuwa sio hazina ya Simba peke yake, ni hazina ya taifa, lakini ni lazima aendelee ku work hard, work hard kwa ajili ya kujiimarisha na kuwa bora zaidi.
Neno moja kwa rafiki yako Kibu Denga.
Kibu ukimwona mwambie ajiimarishe. Kiukweli bado hajarudi kwenye kile kiwango chake, na ukiangalia ataanza kuonekana kwamba Simba ni mtu ambaye anatakiwa kuingia, na kocha Fadlu ilionekana toka mwanzo alikuwa na plani na Kibu, ndio maana tumeona amekuwa akijaribu kumuingiza, kumforce, nafikiri anataka arudi kwenye kile kiwango chake, lakini Kibu hakupata pre-season nzuri, na kipindi hiki mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa na kutakuwa hakuna mechi nyingi za ligi, nafikiri ndio kipindi kizuri kwake kujiimarisha akarudi kwenye kiwango ili aweze kuwajibu wana Simba kwa vitendo kwa yale ambayo alikuwa amewafanyia, kwamba sasa kijana wenu nimerudi na sasa angalieni ninachokifanya. Lakini kama ataendelea kufeli, nafikiri maadui zake namba moja watakuwa ni mashabiki wa Simba, kwa sababu bado hawajafurahishwa na alichokifanya.
Tumalize kuhusiana na Simba mechi ya kirafiki. Faida yake ni ipi Simba dhidi ya Al Hilal?
Kwanza napaswa kuupongeza uongozi wa Simba. Huu ni uamuzi mzuri sana. Gap hapa ni kubwa sana. Alafu wanakwenda kucheza mechi ya kimataifa wakiwa na timu mpya. Michuano ya kimataifa dhidi ya timu ambayo nafikiri umeona hata idadi ya wachezaji wake. Wana wachezaji kweli, ukizubaa wanakumaliza. Kwa ni lazima wawe imara. Sehemu ya mechi kama ile inakufanya kocha uweze kuangalia wachezaji wako kwenye mechi ya kimataifa wanafanya nini, especially na timu ambayo inatoka Afrika, kwa sababu ukiangalia mechi za kirafiki za Simba walizocheza nyingi, wamecheza timu za Saudi Arabia, timu za Egypt, si ndio? Wamerudi hapa mechi ya kirafiki walikuwa nao moja tu ambayo ilikuwa ni ya Simba Day dhidi ya APR. Wamerudi kwenye ligi, lakini ukicheza na timu ambayo ina level na yenyewe ya Champions League, moja ya timu kubwa za Afrika, licha ya kwamba hawapo kwenye ligi sasa hivi, mimi naamini itawasaidia sana. Kwa hiyo ni uamuzi mzuri kwa Simba kuitumia kama sehemu ya kutengeneza kipimo cha ubora wao. Nafikiri tukutane na Zaka tuzungumze vizuri. Mimi nafikiri ungenikutanisha mimi na Zaka za kazi tukakaa na mimi nikawa namuuliza maswali yangu, kwa sababu kwa kifupi.
Kwa nini usimtafute labda CEO? Kwa nini Zaka?
Kwa sababu Zaka si ndio msemaji, maana sio ataniambia nini. Hata mimi ningetamani kwa sababu hao wote ni rafiki zangu na ndugu zangu. Mimi nakwambia unaweza ukazania ni utani. Mimi Azam inanitia majonzi sana. Lakini sasa unajua kwa watu wanapenda kwambia kutia majonzi bwana timu yako, lakini timu ya Tanzania
Iliyouma watu wengi Azam.
na mwekezaji amewekeza kwenye mpira mpaka una hofu asije akakata tamaa. Sasa hawa Azam basi okay, tutataka kusingizia labda kocha Dabo sio hajui vizuri, basi na wachezaji na wenyewe hawaoni, kwa sababu Azam wamefungwa, hauoni kwamba walikuwa wana hofu, walikuwa wanahitaji kushinda ile mechi, walikuwa wanatembea wanakimbia, unafikiri wanatembea wamebebeshwa magunia migongoni. Kwa sasa hapa ni mlaumu Zaka au ni mlaumu sijui Ibwe au ni mlaumu sijui CEO. Sasa kinasema kwani wenyewe walikuwa wanacheza pale, hao wachezaji wametekelezewa kila kitu, na mjadala wetu umekuwa miaka yote kwamba wachezaji wa Azam wanapewa kila kitu, si ndio? Mbona hawaonyeshi hilo jambo sasa na wenyewe kwamba wanataka kufanya vizuri zaidi, na kufanya kwao vizuri zaidi wenyewe wanataka wapambane na Simba na Yanga tu hapa nyumbani ndio wakomae, funga Yanga, funga Simba, wakitoka nje kidogo wamepoteza. Kwa hiyo kiukweli bana, sijui Azam sijui nini, sijui tufanye dua, yani nashindwa kuelewa. Lakini siku moja mimi naomba nikutanishe hapa CEO hapa Zaka za kazi, afu tuweke mjadala, sio wa kuwasema na wao kuwasimanga Azam au kina Zaka za kazi, lakini hebu wao labda kwa sababu wako ndani wana kitu wanaweza wakatupa na Watanzania wakaelewa, kwa sababu tumewasema kwenye kila kitu, lakini Azam imeendelea kuwa ile ile. Na hata kipindi kile nawaambia bana APR waangalieni, sio timu nyepesi, mimi nimewashuhudia 1 2 3, wakawa wananiponda tena, wasema wewe
No, washajua kodi.
lakini sasa hata yule mshabiki wao nani yule wa mashairi sijui, nilimwambia bana baada ya mechi hiyo uje, kakimbia mashairi simuoni. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri sana ukinikutanisha na Zaka pamoja na rafiki yangu CEO.
Lakini wamesema kocha wamfukuzi na wala Faisal haondoki.
Hata sijui sijui. Faisal kuondoka ni uamuzi kati ya wao na yeye. Kwani alikuwa anaondoka na kwenda?
Nasikia kwamba Nabi amekuja na kaza chifu yake wanamtaka.
Bana, Faisal nafikiri bado ana kazi hapa Tanzania, wamwache.
Shukrani.
Hapo hapo.